Ende hapo.
Hapo kwenye maisha. Maisha ya uchumi yanategemeana sana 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 na vitu vitatu ama vinne tena naweza nikaongeza. Cha kwanza tunazungumzia nature ya mtu, asili ya mtu. Asili ya mtu hapa tunazungumza mwanzo wake, generation yake, kwamba yeye huko nyuma alikuweje, yani kabla yeye kuwa exist, kabla ya kutokea duniani ilikuweje huko babu zake na hivyo. Kwa hiyo ile ni taswira ambayo inaweza kumpa mtu maisha aweze kuishi namna gani na maisha yake yanaweza yakaendeleje. Ukija kwa lugha ya kawaida tunazungumzia babu zetu huko wahenga na vitu namna ile misingi ile asili. Kwa hiyo ili maisha yaende vizuri, unatakiwa uangalie asili yako imekaeje, la kwanza hilo. La pili, uelewa wa maisha, na ndio maana tuko hapa tunaelimishana uelewa wa maisha. Unaelewa maisha ni nini na nini ufanye ili maisha yaweze kusonga. Hicho ni indication ama ni chanzo kingine cha pili kutoka kwenye asili. Lakini ya tatu, tunazungumzia miundombinu. Miundombinu ambayo inatengenezwa na serikali, lakini mingine inatengenezwa na wewe mwenyewe, kwamba ili maisha yaweze kusonga ya kiuchumi tunahitaji miundombinu ikae sawa. Yale yale ambayo tumezungumza kwenye jamii, tumezungumza kwenye mwili, kwamba lazima mtu awe na afya njema, mtu lazima asome, aelimike. Watu wengi tunaferi hapo kwa sababu pia ya elimu, tunakuwa tuna uelewa sana wa namna ya kuweza kuishi na kukabiliana na changamoto ambazo tunakutana nazo. Ni kwa kukosa elimu. Tukisema kukosa elimu, maana yake elimu unaweza kuwa umeenda shuleni ukafundishwa, lakini elimu ile unayofundishwa inaongeleje kuhusu maisha? Ukija kuiapply kwenye maisha unaona inagoma. Ama hukuelewa, ulienda shule lakini hukuelewa nini application ya maisha. Nitolee mfano moja, nilikuwa nafundisha kwenye darasa huru. Kuna hesabu moja ambayo mara nyingi huwa tunaiongelea sana, nafikiri form 1 mpaka form 4 mpaka form 6. Hesabu inaitwa x is equal to y. Bwana Limo, ulishai kutafakari ina maana gani kwenye maisha?
X is equal to y.
X is equal to y. Kwa nilipouliza ile swali kwenye darasa, watu wengi sana walishangaa sana, wakasema si x is equal to y, halafu kwa nini kwenye swali lile inakuwaga find x, kwa nini sio find y? Sasa kwa wale ambao tulienda shule tukaelewa kwamba hii inamaanisha hivi, yani kila unayoona hesabu, kuna mwalimu wangu wa hesabu alikuwa anasema hesabu ni maisha, nje na biology, lakini hesabu ni maisha. Yani kila unachokifanya ni mahesabu, na maana yake ukikosea mahesabu umekosea maisha.
Maisha. Ni mahesabu.
Sasa ndo aliyenifafanulia hii maana ya x is equal to y. Akaniambia kwamba x obviously ni kitu ambacho kinaanza, yani kuna mwanzo, lakini y kila mmoja hajui. Si umeelewa? Yani mwisho kila mmoja hapa wetu tunaishi hapa sasa hivi hajui mwisho wake ni lini na ni saa ngapi na ni wakati gani na utakueje. Yani mwisho wako utakueje? Yani wewe mwenyewe hujui kesho itakuwaje.
Inakuwaje? Au sekunde zijazo.
Au sekunde zijazo itakuwaje. Sasa ndo akafafanua tunaposema x is equal to y, maana yake x, na ndio maana kuna find x, kwamba unaweza ukatafuta mwanzoni huko huyu mtu alikuweje. Yaani background ya mtu unaweza ukaipata, lakini mwisho wake wa kesho huwezi kujua. Si umeelewa? Akafafanua kwamba mwanzo, alitolea mfano no longer tize, hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Na nchi.
Kwa hiyo marefu yana mwanzo wake, halafu pia kuna ncha kule mwisho wake huwezi ukautafuta. Kwa hiyo nimetolewa mfano kwamba kumbe maisha pia yanahitaji elimu specific kabisa, ambayo waweza elimu ya kiroho ama ya kimwili. Ya kimwili tunazungumzia shule kabisa, unaenda shule unafundishwa, ama pia elimu ambao wazazi wetu wametufundisha maisha. Unakaa wanakuonyesha kwamba wewe ukioa ama ukikaa hivi unatakiwa uende maisha namna hii, misingi hii.
Ukae nao, uwe na principle hizi kwenye maisha yako. Ehe, uishi kwa haki, usiishi kwa dhuluma, kaa hivi, kaa hivi. Hivyo hizo ni nyenzo ambazo zinakufanya wewe uweze kusurvive kwenye maisha, Bwana Limo. Nafikiri tunaelewana katika hiyo.
Naam, naam.
Kwa hiyo tunaposema maisha ya uchumi, nimezungumzia vitu hivyo viwili kwanza, kwamba lazima ujue asili yako, kwamba asili yenu ni nini. Maana yake kama ni umaskini, sasa ivunje hiyo umaskini, kwamba asili yenu nyie ni kukosa tu. Sasa lazima uangalie, maana unaweza ukapambana kwenye maisha haya, kumbe asili yako ndo inakurudisha nyuma pia, inakuvuta shati, nasema sisi sio wa hivyo.
Ndio inayokuvuta shati unarudi nyuma.
Yani asili inakwambia sisi sio wa hivyo, na hii asili inakwambia kwenye fikra zako, ndio
Sasa kwa mfano TeacherEdo, sawa, umezungumza hapa asili ya mtu kama unavyoeleza. Na ukatoa mfano hapo kama kwenu ni yani ni mazingira yale ya umaskini tuseme, ndio hali halisi. Sasa huyu mtu anapambanaje? Anatamani atoke sasa abadilishe hiyo asili ili kama ni uchumi sasa ukae sawa sawa na mambo yasonge mbele. Anafanyaje mtu ambaye anakutana na mazingira haya ama changamoto hii?
kwamba kwa asili yake haikubali.
Haikubali, yani haya mahesabu hayaingii.
Bwana Limo, kujua jambo ama kujua tatizo ni mwanzo wa kutatua tatizo.
Ndio.
Sio kama unaelewa hiyo?
Nakuelewa sana.
Yaani ukishajua kwamba kuna tatizo mahali, hiyo ni mwanzo wa kutatua tatizo. Sasa inatakiwa ajipange na akae aweke mipango mizuri ambayo inaweza kumkwamua. Yamkini yeye kujua lile tatizo ndo mlango wa yeye kukomboa asili yake na watu wengine wale wanaoendana naye. Kwa hiyo atafanyeje? Maana yake akishalijua lazima aweke mipango ya kuweza kujikwamua kiuchumi yeye mwenyewe kabisa katika fikra. Maana kinachotukwamisha mambo mengi sana katika swala la uchumi, maisha ya kiuchumi ni fikra zetu kwamba zimekaeje, na ndio maana kukaanzishwa elimu. Ile elimu inatufanya zile fikra zitubadilishe. Na kutolea mfano wa miaka kama 5 iliyopita, kuna rais aliyepita alikuwa anazungumza kuhusu maendeleo na alitugeuza fikra. Alisema Tanzania tunaweza sisi tukakopesha, tunaweza tukafanya 1 2 3, tunaweza tukafanya 1 2 3. Yaani ile ni namna ya kuondosha fikra potofu. Kwa nini? Kwa sababu tayari kuna fikra potofu ambazo zilijengwa kwenye mashule, kwenye makanisa, tukiambiwa sisi wa Afrika, sisi wa Tanzania ni maskini, si whatever. Yaani zile ni fikra ambazo zinawekwa ndani ya, na ukisoma katika, mimi ni msomaji wa Biblia, ukisoma katika Methali 18:21, inazungumza kuhusu uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi. Si umeelewa? Na wale waupendao watashiba matunda ya ulimi wao. Yaani tafsiri yake kwamba kuhusu swala la kuendelea, kuhusu swala la kufa, kuhusu swala la chochote kile. Tukisema uzima tunazungumzia maendeleo na vitu vingine. Tukisema mauti tunazungumzia vitu ambavyo ni maskini na mambo mengine ambayo unakuta unashuka chini. Viko katika uwezo wa ulimi. Maana yake, je, unatamka kitu gani? Una plani kitu gani? Unafanya kitu gani ili kuweza kujikwamua katika changamoto unazozipitia? Changamoto zipo. Yaani kwenye maisha, hata ambao wameweza maisha sio kwamba hawana changamoto. Wana changamoto. Tena inaweza ikawa kubwa kuliko ya kwako.
Ya kwako.
Kwamba inakuwa ni kubwa zaidi kuliko hata ile aliyopitia mwanzoni. Kwa kadri unavyoendelea na maisha unapata changamoto tena kubwa zaidi. Kwa hiyo afanyeje mtu wa namna hii? Cha kwanza kabisa anatakiwa change fikra, abadilishe fikra, mtizamo kwamba okay, hawa walioweza kimaisha wana miguu miwili, wana kichwa kimoja kama mimi, wana mikono, na wameendeje?
Mtazamo, fikra,
Wamefanya 1 2 3. Na nikwambie tu kiukweli, katika maisha, hata hasa maisha ya uchumi, sio usome sana ndo faulu maisha, hapana. Ama sio lazima utafute uwe na hela nyingi sana ndo uweze maisha, hapana.
ndio faulu maisha.
Ukisoma katika Mhubiri napo inazungumza, Mhubiri inazungumza kwamba kila jambo na wakati wake, lakini katika swala la kufanikiwa anasema si wote wenye mbio sana, si wote wenye juhudi sana ndo wanafanikiwa katika maisha. Nishazungumza kwenye Darasa Huru. Lakini bali Wakati na bahati humkuta kila mmoja. Unazungumza hiki, unapata hiyo concept.
No.
Wakati na bahati kila mtu, hajasema inamkuta fulani.
Inamkuta kila mtu.
Kila mtu ana wakati na bahati.
Kila mtu na bahati.
Sasa utajueje kwamba hii ndo wakati wako? Utajueje kwamba hii ndo bahati yako?
Hii ni bahati.
Maanake sasa akili yako na ufahamu wako sasa ukiwa uko tayari kuelewa jambo ndo unaweza ukapata. Na ndio maana kuna watu unakuta alikuwa hohehahe, lakini kwa vile ameelewa kwamba huu ni wakati wangu wa kutoka, hii ndo bahati yangu, bahati yako chance.
Hii ndio fursa.
Tunasema golden chance, si ndio? Hii ndo golden chance. Akiitumia ile na anaenda. Na kuna baadhi ya watu ambao wameharibu pia, kwamba alipata bahati kwa wakati ule akacheza nayo akateleza, unaona kabisa maisha yameyumba.
Akacheza nayo. Yameyumba.
Hizo ni changamoto ambazo watu wanakutana nazo, lakini kumbe tunahitaji kuwa na elimu ya mambo haya.
Sawa sawa. TeacherEdo umelizungumza vizuri, lakini pia bana hapa kwenye asili umezungumza sawa. Mtu anaweza akawa anapambana kweli kubadilisha fikra, ataka atoke sasa, aachane na maisha hayo, aanze safari mpya ya maisha.
Ndio.
Sasa anakutana na watu huko, bahati mbaya sana kuna wakatisha tamaa bana. Babu yako hakuweza bwana. Baba yako mwenyewe ndio hivi unaona, ndo anaishia hapo sasa. Utaweza kweli? Unawezaje sasa? Unawezaje kuondoka hapo? Yaani ni kitu kigumu sana, uwezi. Kuna ile sasa kuvunjwa moyo na ukatishwa tamaa. Mtu wa aina hii anapokuwa anapambana sasa, kama unavyosema, anataka afukute, atoke, aone mbele, aone mwanga, ili pia asaidie na kizazi kinachoendelea hapo cha kwake na hao wanaoendelea. Anafanya nini? Kwa sababu kuna hiyo hali sasa ya kurudishwa nyuma bwana. Si unaona hata babu yako bwana aliishia hivyo hivyo. Baba yako unamuona naye ndio hivyo hivyo. Angalia hata na mama hivyo hivyo. Sasa sijui hii ikoje kwa mtu ambaye yuko kwenye mazingira haya sasa hivi.
Kikawaida mazingira napo ni chachu ya maendeleo, lakini pia mazingira nao pia ni chachu ya kukurudisha nyuma kimaisha.
Maisha.
Chachu kwa maana ukipata mazingira mazuri, na tunaposema mazingira tunazungumza vitu vyote vinavyomzunguka binadamu pamoja na binadamu mwenyewe. Sasa wewe ukiwa pale vitu ambavyo vimezunguka na wengine wanaokuzunguka, mazingira ukaona sio rafiki kwako, kuna mawili: either yale mazingira uyatengeneze ama uyahame.
Unakuzunguka.
Simenielewa? Uyatengeneze yakae sawa yale mazingira, kwa maana hao watu wanaokuzunguka na vitu vingine, utengeneze mazingira ya wao wenyewe kuweza kukubali, yani wakukubali wewe na waweze kukusapoti. Kuna mawili. Sasa unaweza ukafanya vile ukaona kama hapa ni una nguvu ndogo, huwezi kufanya jambo lolote. Unahama. Na ndio maana kuna watu unaona kabisa mazingira haya, watu naokaa nao, vitu vilivyopo, nyenzo na vitu vingine hivi haviwezi vikanitoa. Anahama. Na anahama mkoa, anahama wilaya, anahama mazingira. Unashangaa akafika kule anapata support ya mazingira. Yale mazingira ndo yanamchonga. Si umeelewa? Ehe. Kuna elimu moja nilikuwa nazungumziaga, elimu ya malezi. Nasema kwamba moja ya vitu ambavyo vinamfanya mtoto aweze kudevelop, kuendelea, ni mazingira. Mazingira ndio yanaweza kumshape mtu. Si umeelewa? Mimi hapa leo mwembamba hivi, yamkini labda kulingana na mazingira ninayoishi yananifanya nisile vizuri, labda niwaze na vitu vingine ambavyo vinanifanya hivyo. Kwa hiyo kwa swala la mazingira hilo ambalo ulimeongelea, yule ni kichocheo cha mazingira kimemfanya arudi nyuma. Sasa nimekutoa option mbili: apambane na mazingira yale, kwa maana ya kuweza kuhakikisha miundombinu iko vizuri ya kuweza yeye kumlift up, kumnyanyua. Lakini kama nguvu ni ndogo, pia basi ya change, ahame mazingira yale, abadilishe mazingira, change pace. Akisha change pace tayari maisha anaweza akajipa na akaendelea na maisha mengine.
Sasa msikilizaji wa TBC Arusha, tunasonga mbele hapa na TeacherEdo wa Darasa Huru, na kubwa zaidi ni elimu ya maisha na changamoto zake. Ameshatuambia hapa, na zaidi tunalenga kwenye masuala ya kiuchumi, na ameeleza hapo vizuri kabisa. Kuna masuala ya asili ya mtu, alikuwa anatufahamisha hapo kwamba tunafanya nini, Lakini TeacherEdo, ni asili tu ama pia kuna kitu kingine ili kufikia huko sasa kwenye malengo hayo ya uchumi?
Nilizungumza asili, lakini jambo la pili tumeshaligusia tayari, mazingira.
Mazingira yenyewe.
Mazingira pia nao ni kichocheo kuhusu swala la uchumi. Na hili nafikiri ni changamoto kubwa sana kuhusu mazingira, kwa sababu sisi wenyewe mazingira yaliyopo wengi wetu ni magumu sana. Magumu sana. Na wakati mwingine serikali, labda ni hapo nichombeze kidogo kuhusu serikali iliangalie swala hili. Hususan kwa vijana.
Ndio.
Vijana wengi tuna mazingira magumu sana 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 ya kuweza kutoboa. Kwa namna gani? Elimu tunavyochukua, yani tunapoenda kusoma, mazingira ya elimu tunayochukulia ni magumu. Sio, umeelewa? Yani elimu tunakoenda huko sekondari na kusoma vyuo na vitu vingine, mazingira ni magumu ambayo yanatuvuta kuturudisha kwenye asili yetu. Maana yake kama serikali ingetengeneza miundombinu kwa maana ya elimu kwanza sahihi, yani isitoe tu elimu kwa maana ya kufaulu. Sio, umeelewa sasa mazingira eh? Maana elimu nyingi zilizopo ni za kufaulu, faulu tu darasani upate A na nini, lakini ile elimu ya maisha imeondolewa. Ama hata kama imeondolewa haifundishwi ile. Sasa hivi kuna maarifa ya jamii si nani, lakini haifundishwi kama enzile tulikuwa tunafundisha sanskilimo. Unafundisha vitu vile ambavyo unajua kabisa kwamba huyu hata akimaliza la saba maisha atatoboa. Huyu akimaliza la upili ama tunasema sekondari, si ndio, atatoboa.
Maana hapo anaweza kulima, anaweza kufuga, anaweza kuwa mbunifu wa anafanya kitu fulani.
Exactly.
Zamani kweli ilikuwepo, tumepitia huko sie, tumelima sana mashamba ya shule haya.
Ilikuwepo. Kabisa, mashamba ya shule, mnaenda mnalima, mnafundisha, ukitoka pale maisha utatoboa. Lakini kama zile stadi za kazi, yale maisha kabisa ambayo tulikuwa tunafundishwa yameondolewa, tukiona labda kama ni upuuzi fulani pale, kizazi tunachokijenga yani kitakuwa hakiko vizuri kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana nisema katika swala la mazingira, mimi naweza nikanyoosha kidole kwa serikali kwamba iweke vizuri hasa kwenye elimu, lakini pia inajitahidi sana kuweka miundombinu. Tunaona Mheshimiwa Rais na viongozi wengine wanapambana kuweka miundombinu kwa maana ya barabara sawa, ya kuweka maji sawa, na tunaona sasa hivi wanapambana na swala la umeme.
Anapambana kweli.
Wanapambana sana swala la umeme, japo wakwamishaji ni kibao, lakini wanapambana. Lengo la kuwa na umeme maana yake angalau wale wenye viwanda vidogo vidogo, wenye hiki na hiki, ili waweze kutumia umeme. Na umeme ni chanzo na ni moja ya chocheo kwenye mazingira.
Haswa.
Na tunaona miundombinu mingine inaweza ikawa hata ya anga, nikisema anga kwa maana ya mitandao na vitu vingine. Utaona nchi zote ambazo zimeendelea wao wamewatengenezea watu wao mazingira.
Mazingira wezeshi tunasema.
Wezeshi. Si umeelewa? Kwamba hata katika swala, nitolee mfano, mimi labda na kipaji cha kuchora, na kipaji ndo kinamfanya mtu aishi.
Mchoraji.
Si umeelewa? Lakini kama mazingira yangu yamewekewa vikwazo, maana yake ili niweze kuchora nahitaji labda kalamu, karatasi, ubao na vitu vingine. Unakuta hivyo vitu hamna na siwezi kuvipata. Kwa hiyo nitakuwa siwezi kuchora kichwani tu. Ama wewe hapo mtangazaji, si ndio? Ndio kipaji chako, lakini ukute kuna udhibiti kwamba kusiwe na redio nyingi, kusiwe na television nyingi, kusiwe na yani, kuna udhibiti wa kufanya kwamba watu wasipate habari, yani hivyo. Tayari ile ukifanya vile unakuwa umeshadhibiti vipaji vya watu. Si umeelewa? Na kuna mfano mmoja ambao naweza nikakutolea, ni common sana na inafanyika na ifanyika enzi za Nyerere, enzi za Mwinyi. Kuna watu wenye vipaji vya kutengeneza let's say silaha, si ndio? Sio kuona mtu anatengeneza labda gobole na vitu vingine. Enzi zile mtu anakamatwa na aidha anashtakiwa ama anaondoshwa kabisa, lakini ni kipaji. Kumbe huyu mtu tungempeleka kwenye karakana angeweza kumove. Kumbuka kipaji cha mtu ndo maisha, sio kusoma sana. Kipaji cha mtu ndo kinamfanya mtu aweze Kuishi.
Ndio maisha. Sasa
Kwa hiyo kipengele cha pili nje na asili ni nini? Nimesema mazingira.
mazingira.
Kwa hiyo serikali ituwezeshe, ituweke sawa.
Sasa tuendelee hapa,
Naam.
kuna msikilizaji hapa, tusimwache muda mrefu.
Kwenye laini ya simu, halo.
Halo, za asubuhi
Salama kabisa, bila shaka ni Machoe.
kabisa.
Habari za asubuhi.
Shwari kabisa, za mjengoni hapo.
Si tuko salama, kwetu pazuri hapa kwelikweli. Karibu sana kwa swali, maoni na ushauri pia.
Kiukweli nimesikiliza hiyo mada, ni nzuri sana, na naona kama tayari tumeshachelewa, kwa sababu ukisema kwamba tumeshachelewa, maono yangu makubwa ni kwamba sasa hivi vijana wengi, kuna somo moja hapo ni la X, X na Y, hilo somo tayari tumeshalichelewa, na kana kwamba ukitaka kuangalia sasa hivi asilimia kubwa ya vijana tayari umeshasahau kama haya masomo ambayo tunayofundishwa hapo, kana kwamba sasa hivi unakuta yani, kana kwamba kijana sasa hivi yuko kwenye simu, sawa, eh?
Ndio.
Amekaa kwenye simu, ni kana kwamba hakuna anachokiangalia kwamba cha kumwendeleza baadaye, unaona eh? Haya, ukija ukiangalia sasa hivi asilimia kubwa ni kweli tunakaa, vijana wengi sasa hivi hawataki kujishughulisha, wamebaki kwenye kubeti. Unaona, anajua kwamba kesho nitapata, kesho nitapata, kesho nitapata, lakini sasa kumbe kuna elimu ambayo ipo kama hii hapa ambayo tunaipata sasa hivi. Maana asilimia kubwa wengi hawasikilizi redio. Sasa hivi vijana wengi unaweza kukuta anakaa masaa zaidi ya 18 yupo kwenye kitu ambacho hakimuendelezi. Sasa mimi kwa kweli kiushauri yangu, labda kwa swali langu, je, hiyo elimu amewahi kupata vikundi vingapi? Labda amewahi kuwafuata vijana au amewahi kuwapeleka shuleni? Kwa sababu asilimia kubwa mimi ninacholilia kwa sasa hivi ni kwamba elimu kama hiyo ikienda shuleni, nadhani ikikaa shuleni, basi tuwaokoe hawa wanaokuja sasa hivi, hawa tuliotangulia tuendelee taratibu taratibu, lakini elimu nadhani ingekuja ingeenda shuleni kwa hawa wanaokuja. Maana sasa hivi unaweza kukuta mtoto anamaliza darasa la saba, hii elimu kama hii hapa hana. Unaona, je, wamejipanga vipi kuifikisha hii elimu aidha mashuleni au kwa hao walio kidogo waliotangulia tayari wameshaachwa hao? Asante sana.
Macho, nikutakia asubuhi njema, asante kwa mchango wako. Macho amekamilisha hivyo na bila shaka utakuwa umepata vyema. Karibu sana basi, kama una la kuongeza hapo na hili ambalo amehoji.
Asante sana. Niseme tu pia pamoja na simu, asiwalaumu sana vijana, ni kwamba tu hawana elimu na hivyo vyombo wanavyovitumia. Wangetumia hivyo vyombo wanavyovitumia, mfano simu na vitu vingine, pia ni chanzo. Nilizungumza kwamba katika mazingira kuna swala la anga. Anga kwa maana ya mitandao. Mitandao sasa hivi ndo kwa sasa hivi na kwa dunia ndo nyenzo nzuri sana ya kuweza kujipatia kipato.
Ndio maisha yenyewe.
Ndo maisha menyewe na huwezi ukayakwepa. Zamani tulikuwa tunasema jamani, huko mbeleni kutakuwa na maisha ya sayansi na teknolojia ama na sayansi na teknolojia.
Teknolojia.
Ndo hii sasa tunaishi tehama. Kwa hiyo ni kwamba wameichukua, wanaishi na hizi simu na nini pasipo kujua kwamba kule ndo kuna opportunity, ndo kuna nafasi.